Ukikatisha unapata kitu gani?
Twende bwana.
Basha.
Dada Tamasha, kama unavyojua hawa ndugu zangu hawa walinitafuta na wakaniambia wanahitaji chumba. Kama unavyojua kazi yangu ya udalali, mimi nikasema kwa dada yangu pale pana chumba. Sasa sijui kile chumba kipo.
Chumba kipo kama unavyojua. Mwezi mmoja 40,000, kwa miezi sita 240,000.
Sasa dada Tamasha, sisi tunaomba utusaidie. Tuna hela ya chumba ya mwezi mmoja, tunaomba utusaidie ndani ya huu mwezi mmoja tutakamilisha hiyo hela ya miezi mingine. So unajua saizi hali ni ngumu.
Yaani nyewe mna masiara kweli. Unajua miezi sita ndo 240,000. Kwa hiyo nyewe mmekuja na 40,000 mwezi mmoja, na wakati kwenye mikataba imeandikwa kabisa ni kwa miezi sita na 240,000.
Ni kweli kwamba hatutaki kuharibu jambo lako wala la kwetu, ila sisi tulikuwa tunaomba utusaidie. Unaona maisha siku hizi ni kusaidiana. Sawa, wewe mwenye nyumba na sisi pia ni wapangaji tutakuwa. Kwa hiyo ombi letu sisi ni kwa nataka tu umsaidie ndugu yangu hapa Bwana Mbwela ili aweze kupanga, na tabia yake mimi naijua, nimekaa naye, nimeishi naye na tunajuana. Kwa hiyo msaada inabidi utokee kwako. Tunaomba dadangu uweze kutusaidia, au unasemaje Mnara?
Mimi sina shida kwa sababu wewe ndugu yangu, na kama unavyosema huyo rafiki yako ina maana sawa sana ndugu yangu pia. Mimi nitasaidia, lakini muwe na uaminifu. Yaani muwe na uaminifu kwa sababu mimi hapa hii nyumba hii ni ya urithi. Baba yetu kashatangulia mbele za haki. Kwa hapa tumebaki sisi, mimi na dada zangu tu. Lakini dada zangu wao wanajitegemea. Hapa kuhusu masuala ya kodi na nini na nini tunagawana kinachopatikana. Kwa hiyo anapokuwa nyewe mmeingia kumkalipa hela mwezi mmoja, miezi sita, hiyo miezi sita labda mkanidhulumu, nitakuja kukabwa mimi. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu hapo kwenu ni uaminifu, mimi nitakusaidia kama ndugu yangu. Hilo halina shida, limeisha.
Katika hilo sister, ondoa hofu yani. Unajua mimi kazi mishemishe zangu hizi za mitumba, au sio bwana? Sasa kuna changamoto fulani hapa iliingia kati katika masuala ya kuungua ungua masoko hapa. Umeona eh? Mara soko hili limeungua, mara hili. Alafu mimi kila sehemu nilikuwa nimewekeza. Kwa hiyo baada ya kutokea matukio mimi nikawa nimepoteza dira yani. Ila sasa hivi kuna kamzigo hivi nakafuatilia, kakikaa poa tu yani. Mimi narekebisha kila kitu yani mwaka mzima.
Haina mbwinyi yangu kanka kwa makaratasi.
Eye Mnara. Makaratasi ya kuhi.
Kudia.
Kudia eh? Eye. Da. Sasa alichoweza kuzungumza kwamba anaenda kuchukua karatasi tena mkataba tumalizane. Sawa eh? Ndo alichokizungumza saizi hapo, akienda akirudi arudi na makaratasi, biashara imeisha hiyo.
Da, mwanangu. Unajua kila nikikaa nikifikiria nashindwa kupata jibu. Ila kiukweli kabisa wewe mwanangu wewe jembe.
Wacha.
Yaani wewe ndo rafiki mwema kwangu. Unaelewa, kwa sababu hata ndugu yangu yani hawezi kunisaidia kama unavyonisaidia wewe. Kwa hiyo yani sijui hata nikulipe nini ndugu yangu. Kiufupi sina cha kukulipa kwa sababu mimi mwanaume mwenzio, au sio? Yaani ningekuwa mwanamke ningesema nikuzalie mtoto.
Tena mapacha. Hilo usijali, sisi ni binadamu, tena tunatakiwa kusaidiana, unaona eh? Kwa hiyo kusaidiana sisi ni wajibu wetu. Kusaidiana sisi tena ni wajibu wetu, lakini sasa
Ila sasa mwanangu, pamoja na hayo, kama hapa ndo chumba tumeshapata sasa. Hapa mimi nafikiria pa kulala, yani cha kulalia.
Cha kulalia pale nyumbani kuna mkeka. Kuna mkeka na shuka hiyo moja nitakupa.
Sasa malizia na ule mto mwingine ule.
Basi na mto mmoja. Kila kitu kimoja kimoja na sahani moja. Sawa eh? Unaweza ukaumwa ukataka kukaangiza mapochopocho na masokolo kwinyo nini, ukawa unajipikia uji.
Fresh.
Wakati huu mimi sipo, ujue nipo na shemeji yako. Sawa, ninadeka. Kwa hiyo inabidi wewe uamke ujikaangizie, ujikaangizie tena, ukimaliza hapo unalala tena, mimi nikija nakupa pole tu.
Sasa wewe Mbwela, Kupendeza kote huko, ina maana huna hata godoro, huna hata sijui wewe tunasema mkeka. Tafuta hela wewe. Wanaume wa damu na nini nyinyi?
Alafu wewe Ngosha, acha kunifuatilia maisha yangu unajua. Mimi sitafuti hela kwani? Kule mimi naenda kutafuta mikojo. Mimi natafuta hela. Natafuta hela nile, natafuta hela nivae nipendeze.
Sikiliza bwana Mbwela, wewe hapa umekuja kama mgeni mwalikwa, yaani wewe ndio unatafuta chumba na huyu Ngosha katusaidia sisi. Unaona sasa unavyompa maneno makali hivi, unaweza ukashangaa mkataba, gairisha mkataba, ukarudi tena kulala kama kunguru ndege.
Sasa pamoja na hayo, ndiyo mimi kanisaidia sikatai. Sasa ndo aanze kunichalazia hapa mbele za watu. Anataka kuanza kuzungumza, anazungumza nini sasa?
Kumbuka
Anataka anizalilishe.
Tafuta hela. So kazi yako wewe kununua masuruali, sijui unanunua macheni, utakula masuruali na macheni hayo kichwa wewe. Nimekutafutia chumba hapa ujue, bila mimi usingepata chumba hapa.
Ngenge tu.
ukiongea sana nitagairisha miwendo kalale stendi ya mkoa pale chini ya daraja ile la nani.
Basi kausha mwana.